Haribu ile mazingira kule nyuma, tutakosa maji, tutakosa uwezo wa kulima, tutakosa uwezo wa kuzalisha nishati, tutakosa uwezo wa kunywesha mifugo. Kwa hiyo hili jambo la mazingira linakutana, linaoanishwa na kila kitu kingine, lakini hatari hiyo hakuna atakayenusurika nayo. Kwa hiyo wajibu wa kila mmoja kwanza ni kutambua umuhimu wa swala la utunzaji wa mazingira, alafu pili, kwa wale wanaojitambua kuhakikisha kwamba yule ambaye yuko jirani yako ambaye halielewi alielewe, yule ambaye ni jirani yako halielewi alielewe. Na mimi nataka nimuhakikishie tu kwamba serikali ya mkoa wa Morogoro itafanya kila linalowezekana ili kuhakikisha kwamba inampa ushirikiano haswa kwenye kutekeleza hii. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba ajenda hii Mheshimiwa Rais mwenyewe alipokuwa makamu wa rais miaka 5 ndio alikuwa mkuu wa masuala yote ya mazingira serikalini. Kwa hiyo yeye mwenyewe swala la mazingira, umuhimu wa mazingira, kwa nini tunawajibika kutunza yeye sidhani kama kuna mtu mwingine anaielewa ajenda hii ya mazingira kwa undani kama Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, kwanza hilo ni jambo la bahati kubwa sana kwamba tuna rais ambaye ana uelewa mpana wa umuhimu wa masuala ya mazingira, haswa kwanza kwa kizazi chetu sisi wenyewe, lakini pia kwa kizazi cha baadaye.
Kwa leo nimefika hapa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu kwa sababu moja kubwa. Kwanza kabisa, kama mnavyofahamu, nafasi ya mkoa wetu upande wa mazingira ambao ndo analeta maji, kifupi analeta uhai. Mkoa wa Morogoro umekuwa na nafasi kubwa sana, hasa ukizingatia kwamba milima yetu ndio ina vyanzo vikubwa vya maji kama mto Ruvu, na hata ukiangalia mito kama Wami inapita kwenye mkoa wetu, na kupitia mito hiyo ndio inapeleka maji katika majiji kama Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, ambao ni miji yenye viwanda vingi, na kwa kimsingi ni miji ambayo kiuchumi ina nafasi ya kipekee kwenye maendeleo ya nchi yetu. Kwa na namna ambavyo mkuu wa mkoa wetu Comrade Malima Mheshimiwa alivyokuwa anafuatilia, anasisitiza, anapendelea kuona mkoa wake ukiendelea kuwa na jukumu hilo kubwa la kuimarisha utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji ili kutekeleza moja kwa moja agizo la Mheshimiwa Rais ambaye ameonekana kuwa kuguswa mno na kuwa mdau namba moja au balozi mkuu kabisa wa mazingira, Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimefika hapa ili kufikisha kile ambacho naamini mkoa wangu na mimi leo tukashirikiana kwa pamoja na wananchi tukafikia malengo kwa kiasi ambacho Mheshimiwa Rais anategemea tufikishe, kwa maana ya kutunza mazingira na vyanzo vya maji ili kuendelea kutoa nafasi kwa wananchi na kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla. Lakini kama itoshi, ili kukazia hayo, nimekuja pia kwa mkuu wa mkoa kuzungumza swala zima la kupata uwezeshaji wa karibu zaidi wa sisi kama wadau na taasisi yetu ya ASEFO, kwa maana Afande Sele Foundation ambayo inadili moja kwa moja na utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji, kuweza kufikisha elimu maeneo ambayo yanahitajika kwa lazima, kwa sababu tumegundua katika utafiti wetu mfupi kwamba sababu kubwa ya uharibifu wa mazingira na vyanzo vya maji ni watu kukosa elimu tu, labda na pengine ni uwezeshaji. Kwa hiyo nimekuja kuungana na ofisi ya mkoa wangu na mkuu wa mkoa wangu na wadau wengine ili kuweza kutukutanisha na wadau moja kwa moja ambao wanadili na masuala haya ya mazingira na vyanzo vya maji, kwa maana ya wadau ambao wanafahamika. Ukizingatia kwamba hili niseme ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Wito wangu kwa wananchi wa Morogoro, na hii ifikie kwa wananchi wa Tanzania nzima na pengine dunia nzima, kwa sababu athari za tabia nchi zinajulikana, athari zimekuwa kubwa na ni za wazi. Wito wangu ni kila mmoja kutimiza wajibu wake. Wito wangu ni kila mmoja kuifata elimu ya mazingira pale ilipo, lakini kama haitoshi kutekeleza yale ambayo yanatolewa na wataalamu na wadau na viongozi sana sana kuhusu swala zima la mazingira, kwa sababu yanapotokea mazingira yameharibika, madhara yake yanaanzia kwetu sisi watu wa chini. Lazima tukubaliane kwamba mazingira yana tabia moja mbaya sana, ukiyaharibu na yenyewe yanakuadhibu tena kwa nguvu zaidi. Kwa wito wangu kwa wananchi, sisi ndio wa kwanza kupokea hiyo adhabu ya mazingira itakapotokea kuharibika. Ikitokea matatizo ya maji, sisi watu wa hali ya kawaida tunateseka zaidi kuliko wale ambao tunaona sisi ni viongozi wetu. Kwa wito wangu kwao ni kuona kwamba wanashirikiana moja kwa moja na serikali, Wanasikiliza maagizo ya viongozi wa serikali, wanafuatilia kile ambacho wadau wa mazingira wanakifanya, wanafuata maelekezo, kama ni ya kupanda miti, kama ni ya kutunza vyanzo vya maji, kama ni ya kuchafua vile vyanzo, hata ikibidi kwa kutoa taarifa. Kama mtu anafanya unamuona, toa taarifa, hiyo pia ni mchango wako.